Unapata kwamba zile chupa za baa zinapanguzwa na hizo kitambaa, na hiyo maji ambayo inatumika kupanguza ni maji ya maiti. Diapers unatupa, una dispose, una dispose. Then unaona chokora anakuja, anaokota, anaokota, unafikiria ni chokora. That's not a chokora, that's a rich man. Now in Mtwapa Bridge, a sacrifice of a white goat. There are some hotels here in Nairobi, its foundations inajiongelea. Wakati zilikuwa zinajengwa, kulikatwa mili ya watu ama kulienda pale mochari kuchukuliwa mili ya watu wale ambao hawana watu wao kuzika, ikabidi izikwe pale. Maana unaona dereva akifika pale akichapa macho kwa ile bana imeandikwa black spot, anashtuka, na hiyo kushtuka unapata mguu badala ikanyage brake inakanyaga mafuta, na labda kuna gari ingine mbele, unapata wamegongana, wameua watu, like the death ambayo imefanyika jana usiku, because some people might think it's just an accident. Here, Cyrus Jirongo, it involves more into spiritual life.
Hello, a very warm welcome to my story edition on Tales by Nelima, and on our desk today, I don't want to introduce him. I'll let him introduce himself. Today is going to touch about a very, very sensitive topic. Imagine how these big hotels, yani wanatumia maji ya maiti, wanatumia very, very dead parts of dead people to cook those foods. Today he's here, he's going to reveal much about that. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Karibu sana.
Thank you so much, Nelima, for the invitation at your media channel. I'm delighted to be here, and I'm here for educational purposes. As you have introduced, my name is the wise man, the young wise man. You see, I'm not calling myself a wise man by myself, but what is given out to the audience is to enlighten the community, to make them aware of the happenings in our country, the happenings in this world. I believe you have requested me to talk about most of the businesses and what they usually do for them to make profit and for their business to grow. Number one, every entity has a secret in what they are doing to make sure that what they are doing stands firm and is there for longevity. Like I said in different media platforms, that whenever someone wants to start something, for success to be availed, there must be consistency of a certain thing. For success to come, there must be sacrifice of something. It's either you sacrifice your money or generally everything that entails the success of what you want. Nimekuwa nikifundisha watu, wengine wanafikiria hizi vitu ni mchezo, and I've given them an exemplary. There are some hotels here in Nairobi, its foundations inajiongelea. Wakati zilikuwa zinajengwa, kulikatwa mili ya watu ama kulienda pale mochari kuchukuliwa mili ya watu wale ambao hawana watu wao kuzika, ikabidi izikwe pale so that wakati hizi hoteli zitaanza kazi ama hizi mijengo zitaanza kazi, that building ikuwe na success. You know, the spirit of the demised beings, that spirit, it has a power to convince the living, to bring them to the limelight or to attract them, wakuje wafanye biashara pale. That's why mpaka huwa anatumia examples mingi sana. Do you know why some parts here in Kenya, mostly hizi barabara zimekuwa labeled black spot? Why? It has been identified that this place is being used for a certain purpose. That's why there must be labeling of different signs to make sure that kila kitu it is being enlightened to the community. It is the lightning inaonyeshwa kwa kila mtu kwamba a certain things happens here So whenever you reach here, be aware of this. Ndio maana utapata mabarabara mingi sana, unaenda kona fulani kumeandikwa black spot, unaenda kona nyingine kumeandikwa black spot. Na hao watu ambao wanapeana authority ya kuandika hizo black spot, they know very well the dwelling of the spirit. Ndio maana unaona dereva akifika pale akichapa macho kwa ile bana imeandikwa black spot, anashtuka, na hiyo kushtuka unapata mguu badala ikanyage brake inakanyaga mafuta, na labda kuna gari ingine mbele, unapata wamegongana, wameua watu, like the death ambayo imefanyika jana usiku, which tutaiongelea on another story because some people might think it's just an accident. Here Cyrus Jirongo, it involves more into spiritual life. Now, I was talking about the buildings. Nilitumia Pashwa yule jamaa media nyingine, nikamwambia ukivuka kutoka Bamburi ukienda this Mtwapa Bridge ambayo inajengwa, there was a sacrifice which was made there on a daylight. On a daylight. Now, a sacrifice is not made from anything. It is given from a specific thing. Mostly wanakwambianga, oh, bring a white what, white something or a red something. That's why when you go to Mtwapa, the bridge that is being constructed that from Bamburi, yule Mchina, and remember, a person who is making this sacrifice is not an African. Yule Mchina ambaye anajenga ile bridge ali make sacrifice to the gods so that whenever he is making this bridge, ikimaliza isiue watu, imalizike salama. So you have to sacrifice, to give sacrifices to certain things for certain things to happen. Hizi mahoteli kubwa kubwa, hizi chai mnakunywa kwa mahoteli kubwa kubwa, hata hizi hoteli zingine za vibanda, unapata wengi wao they coordinate with mortuary attendants. Ndio posa utapata kwamba they go there daily kwenda kupokea vitu ambavyo vinakuja kutumika katika hizi mahoteli. I'm telling you for free. There's a hotel here in Nairobi. There's a hotel here in Nairobi, na hii hoteli imekausha mkono ya mtu. The hand imekausha. Na hii hoteli watu mashuhuri, watu wakubwa wakubwa huenda sana pale kukunywa uji. And trust me you, ile uji inakorogwa pale kwa hizi hoteli inakorogwa kutumiwa mkono ya binadamu. Hii mkono imekaushwa na stima, haiwezi katoka ngozi. Imekaushwa vizuri. So hiyo ndio inatumika kukoroga nini? Uji pale. Na sometimes the foods they cook pale huwa wana ile kupendua chakula, wanapendua na hiyo mkono. What is the purpose of this hand? It is a hand that came from a living spirit ambayo itatumika spirit yake forever to attract more customers in these hotels. Kuna mahoteli ingine wanatumia maji ya maiti. They go to the mortuaries, ile maji ambayo imetumika kuosha maiti. Let me tell you, there is power in everything that every person believes in. Ndiposa mimi huwa naambia watu, nguo ya maiti, maji ya maiti zinatumika sana, not only in hotels, mpaka kwa makanisa. Wewe unaenda kanisani, kanisa limebrand maji yake, na hiyo maji mnaambiwa, oh, kunyweni maji fulani, hii maji itawasaidia in this purpose and this purpose, itawasaidia hivi na hivi. I want you to ask yourself, kwa nini yule pastor asikwambie kuja na maji yako nikutakasie? Anataka kupatie yake ambaye yeye mwenyewe anajua mahali penye ametoa. Wanachukua viraka vya nguo zinaenda kushona manguo zingine, ama kiraka kikubwa ambacho kinakatakatwa kukuja kuuziwa. Unaambiwa ndio usaidike, tumia hii kiraka, funga mahali fulani. Wengine wanapatia mpaka watoto wao wakitaka kufanya mitihani, eka kwa kichwa. Kiraka unaweka kwa kichwa kitakusaidia vipi? Yaani anataka utumie the spirit of those people wenye wameshakufa, wale watu ambao waliuawa, wengine kwa maajali. Anataka utumie hiyo spirit yake kujimanipulate in the name that inaenda kukusaidia. Wewe unakunywa maji, umepewa hii maji. Unajua, let me tell you, watu wengi sana, hata Biblia yenyewe inasema, not me, kwamba watu wangu wamepotea, sio kwamba ati hawajui, wanapotea kwa kujua. It is written in the Bible, my people get lost not because they are not enlightened and not because they don't know.
Wanapotea kwa upumbavu wao. Mpaka Yesu anauliza, ni nani aliyewalaani nyinyi enyi Waibrania? Who bewitched you? Because you are being enlightened by a young wise man and you still do the same. Na wengine they go pale kwa comment section because they are being enlightened, bado wanaenda kwa matusi. Mimi naambianga mtu usitusi mtu ujui. You don't know my gods, you don't know where I worship, you don't know what I use for my daily purpose. Then bahati mbaya naonyeshwa ati wise man, kuna mtu amekutusi. Nitakuuliza jina lake ni nani? Na some people suffer because of ujinga wao. So these people wanachukua maji ya maiti, viraka za maiti. Wengine when postmortem is being done, kunakuwa na zile disposal za manyamanyama sometimes zinatumika. People eat mituras. Go to Nakuru. Nakuru people eat mitura sana. In fact, Nakuru is the leading mutura industry in Kenya. And most of the mitura people eat in Nakuru ni nyama za paka. Na hizi nyama za paka, paka ako na spirit ingine ambayo ukifuga utakuwa tajiri mbaya sana. Paka, mnyama paka ambayo mnamjua huyu paka, the spirit in that paka, that cat, inaweza ikasaidia kwa vitu vingi sana. That's why utapata jamaa anauza mtura pale kwa street, lakini ako na gari amepaka. Unapata jamaa kazi yake ni kuuza mtura, kusupply nyama za mtura, na ukisikia nyumba yenye huyu jamaa anaishi utakuwa very shocked. The kind of business this person is doing ni kidogo sana, lakini wako na vitu ya juu sana. Unapata kama mtu kanafanya biashara ya mitura, unapata kanauza, kameanzisha buchari moja, within a short period of time unapata ya kwamba hiyo biashara, okay, which kind of profit inaweza fanya? Like umefungua biashara ya 200,000, within a short period of time unakuja kufungua branches, increasing the business to around 5 million na hujamaliza hata 3 months. Kwani wewe ndio unachinja? Na hata kama unachinja, profit gani yenye unapata ya kuchinja hivyo? So watu wa Nakuru, they must be aware most of the mitura wanakula ni nyama za paka na umbwa, and that thing ndio unapata walikuja. Let me tell you, the government is very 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 clever. Utapata pale awali, even in the Bible, mnyama kama punda amekatazwa asifanye nini, asikuliwe kwenye Biblia. Mnyama mwenye akona hizi miguu za hapa ama hapa nyuma hafai kuliwa kwenye Biblia imeandikwa. Ndio maana government ilikuja kurealize that for them to convince human beings wa Kenya, for them to be able to get what they want from Kenyans, let us tukubalie nyama ya punda ifanye nini, ichinjwe na ikuliwe. Punda ni mnyama ambaye pia spirit yake ukifuga kwa boma, hilo boma unakuwa wewe ni mtu wa mali. Punda alitumika wakati wa nani? For the transportation. Alitumika wakati wa nani? Punda ndiye alitumika kumbeba nani? Yesu Kristo. Wakati alikuwa anatoka wapi, hawa mama wakimtandikia maleso na vitu kama hizo. So punda is part of the holy animals ambao binadamu wameshagundua kwamba spirit yake inaweza ikatumika kusaidia kuleta utajiri katika boma, na nyama yake inatumika kuconvince vitu vifanyike. Sijui kama unanipata. Now business people wameamua kwamba liwe liwalo, they must use people to benefit themselves. Ndio maana unasikia mitura zimejaa kila mahali, hizi mahoteli wanaenda kwa mochari wanachukua maji ya maiti, ugali wanasonga, lakini maji yametumika kusonga ugali. Wewe ukikula unasema tu oh yes. Kesho saa kama hiyo ikifika, njaa inakuuma na akili ina swing wapi? Hoteli fulani, niende nikule pale. So unapata there is the coordination of what you have consumed through a spiritual way that you don't know, but because you have been manipulated and a wise man like me coming to enlighten you and you don't get it, hauwezi ambiwa na mtu mwingine. Spirit yako imekuwa manipulated, wewe umeenda kwa hoteli kukula because unasikia njaa, na wakati umekula hujajua kwamba hii hoteli imetumia maji ya maiti kupika hii chakula.
Now spirit yako imekuwa manipulated, wewe umekula. Sasa kesho wakati kama huyo ambao umekula, unataka kwenda kukula na in fact you're going to spend more. Kuna watu wengine wamekuwa manipulated kwa mabaa. Unapata kwamba zile chupa za baa zinapanguzwa na hizo kitambaa, na hiyo maji ambayo inatumika kupanguza ni maji ya maiti. Wakikuona kwa mlango wanajua tu, ah, huyu ni wa Guinness, tumpatie Guinness yake. Na ukikuja pale kama ni wakati wa mshahara, unatandika mshahara, na wakati unatumia pesa ya mshahara you don't know. Macho inakuja kufunguka baadaye wakati pesa inaenda kufanya nini? Kuisha. Ndio unakuja kujua we, kumbe nilipata mshahara na kumbe pesa yangu inaenda kuisha. Ndio wakati akili inafunguka. Why? Umetekwa nyara na spirits mahali penye wewe huwa unaenda. That's why mimi naambia watu, how do we fight this thing? Find someone who is a spiritualist. Yes, tunakubali mapasta. Pastors, they can help you. But there is specification and specialization. Daktari wa macho hatibu tumbo. Unanisikia my sister? Daktari wa macho hatibu nini? Tumbo. Na daktari ambaye anafanya operation ya akili sio same daktari ambaye anafanya operation ya mguu. Those are two different people. How comes you are a pastor, wewe ndio una speak in tongues, wewe ndio una interpret tongues, wewe ndio bado una solve spiritual issues, wewe ndio bado unaombea mtu. Hizo vitu zote. Even kwa Biblia kumesema whenever there is somebody speaking in tongues in church, there must be an interpreter, not the same person I interpret. Whenever someone starts speaking in tongues, lazima kukuwe na mtu mwenye anaelewa what this person is saying. Ndio mimi naambia watu, shida zenyu ambazo mnazipitia nyinyi mingi sana, it's because you are still going to the same people. Umekuwa ukiombewa na the same pastor miaka years in years out. Umekuwa ukisolviwa shida zako na the same kind of person. Hata kama ni ugonjwa, si ujaribu daktari mwingine uone vile mambo yako itakuwa. Umekuwa ukitibiwa kichwa kwa daktari, kwa hospitali fulani na the same same problem. Some people do that ili urudi. Jaribu kubadilisha. Jaribu kubadilisha uone itakuwaje. Maji ya maiti, let me tell you my sister, maji ya maiti na kiraka, hiyo nguo ya maiti. Wewe ushaijiuliza maiti anapelekwanga mochari akiwa uchi ama na nguo? No, I'm asking you. Mtu amewahi kufa kwa familia yenu, mlimpeleka akiwa uchi ama na nguo?
Hata sikumbuki.
Mtu akipelekwa mochari anapelekwa na nguo, haizi pelekwa uchi. Hizo nguo wakati mnamtoanga mochari na hizo nguo ama mnamtoanga mochari na nini?
Nguo zingine.
Mpya. Zile zenye mlimtoa mmezipeleka wapi? Mmeziacha kule. Rudini kule mconfirm kama mtazipata. Those clothes are more expensive than zile suti mmemnunulia. Because the people who come to buy them, they are pastors, ritualists, waganga, and these big business people and some of them politicians. Wanakuja wanakuuliza leo kuna stock. Wewe kama mochari attendant unawaambia yes, niko na stock kama nguo pea tano. Pea tano, nguo pea tano utanifanyia ngapi? Only 300,000. Na wanatoa pesa 300,000 kuchukua filthy rags. To buy filthy rags 300 angoa 300,000 to buy filthy rags. To you, you might see them as a filthy rag, but to the people who are buying it, they know what they are going to use it for. Spiritual purposes. Life is spiritual. Life is what? Spiritual. That's why ukitaka kujua maisha ni spiritual, ng'ombe akizaa mtoto atamlambalamba. Simba ni mkali, hatukatai, akizaa mtoto wake anamkulanga, anamlambalamba. There is eternity in everything that lives and dwells. Do you know that even these plants you see around us, surrounding us, the plants you see, there is a spiritual life that they undergo. Ndio maana kuna mmea kuna some mimea ukikata mmea fulani unapata kwamba inatoka ni kama ni maji. That plant is crying. Kuna mmea mwingine ukisumbua sana inakauka. Unanisikia? Life is spiritual. People should be aware that wanaweza wakaokotwa. Na ndio ujue life is spiritual, my sister. Nyinyi wasichana mnapenda wala mjafika 45 years and above. See, you undergo something called menstruation. Is it menstruation? Ile mambo na kunyesha and whatever. You undergo that thing. Where do you dispose your pads ukinyesha?
It depends.
It depends.
Imekupata ukiwa wapi?
Some people, okay, imekupata ukiwa town kazini or imekupata ukiwa ghetto, una change, unatoa. Some people baada ya kutoa anaikunja kunja and then anatupa pale. Zile inaitwangaje, zile mnavalishanga watoto pampers.
Yeah.
Ukitoa pampers ya mtoto wako, where do you dispose it? This is the question people should ask. Pale mahali penye umedispose, take 2 to 3 days, go get it na uniambie umeipata iko pale ndio hii. Some people wenye mnaona wanazunguka around wanajiita chokoras, they are not chokoras, they are agents of the rich families. They are agents of these pastors. They are agents of the spiritual people who understand what life is. So wanaambiwa wewe enda uokote ulete, na because huwezi enda kama umevaa suti, vaa kama chokora. Wanasanya hizo mapads, wanasanya hizo manini za watoto hizo, wanaenda kutumia kwa mambo na rituals. Kama mimi ukinipatia pad yako ya damu, naweza nikakutengenezea vitu mingi sana, a lot. In fact, not only you, including your generation. Your generation.
How?
Unaweza haribu generation yako kupitia kwa hiyo pad, and you can bless your generation through that pad. Unaweza transfer blessings zako ama za familia yako kupitia pad yako, ama hizo pads, labda kuna familia ya kitajiri, hiyo familia watoto ni wajinga, watoto hawaelewi maneno, now they want these things, watumie hizo vitu kupata nguvu za kutransfer blessings za watu wengine ziende kwao. And it happens, my sister. These things that we are teaching people, they are the things that happens. Wewe uko pale, umetoka ng'ambo because uko na roho mzuri, umefika kwa kijiji chenyu, umeanza gawa pesa, umeanza gawa manguo zako, unagawa nyayo zako. Be warned. Be warned about these things. Be warned. It is, unajua mtu hawezi kuroga. Kuna kitu moja mtu hawezi kuroga nayo, chakula. Chakula na mwenye duka. Huwezi rogwa na hizo vitu ngapi?
Mbele.
I want to bless you and I don't want to give you my money. I will send that money to a shop na nikutume uende uchukue vitu kule. You cannot even try to destroy my generation. But nimetoka kule, nimekujenga, nimekupatia 50,000 pap, nimekupatia nguo zangu. I can do a lot of things na nihakikishe we are in the same level. There are people outside here wanateseka, not because they want to. It's because they helped other people bila wao kujua. Now they are undergoing suffrage because the spirit that these people they have exposed them to zinawatesa. Kuna watu wako ng'ambo wengi sana. I receive a lot of calls hapa. Mtu anakuambia I undergo this, I undergo this, this and this. Unaweza ukanisaidia aje? You cannot help people through the word of mouth or prayer peke yake. Kuna mwingine nimeona amejibu pale ati maombi tu peke yake inafanya. Then if prayers worked only, then Mungu angeambia Abraham endo nitolee sacrifice mlimani. Then if prayers work only, Mungu angetuma mtoto wake Yesu aje hapa akuwe sacrifice. Yesu si alitoka damu ama hakutoka? Alimwaga damu mingi sana mpaka akakufa. Na wewe uko pale unasema maombi tu itanisaidia. Wewe na shetani, wewe nani mzee? And you know Shetani was so precious than you. Do you know the devil was an angel, choir master, close to God like this. Ukiwa close kwa babako hivi, si unajua siri za babako? Then wewe kazi yako unasema, mimi ndaomba tu Mungu atanisaidia, hizi vitu za sacrifice sitaki. Endelea kuomba, utaomba sana.
So you mean you don't believe in prayer?
I believe in prayer, but prayer without action is dead.
What kind of action are you talking about?
Give out sacrifices to the four spirits. Yes. Well, for example, let me ask you a question, a very simple question. Wewe umezaliwa katika familia na hiyo familia ulikuwa unasikia story kwamba anti yako ama nyanya yako hakuwa anapata watoto, anti hakupata watoto, and the same problem imeanza kukupata wewe. How are you going to deal with that problem? Kuomba tu? Wewe unafikiria nyanya yako hakuomba? Wewe unafikiria anti yako hakuomba? Kwani mtakuwa mnaomba kwa hiyo generation mpaka saa ngapi?
Pray and do a certain action to convince the resting spirit to rest and leave the generational curse alone. Omba, hatukatai, but toka pale, fuata sheria na masharti, enda pale kwa kaburi, toa sacrifice. Na mimi sacrifice, mimi nisiwadanganye, don't call me if you want only prayers. Usinipigie simu. I am a sacrifice guy. Mimi I live the Abrahamic way. Mimi ni mtu wa kutoa sacrifice. Tunakuja tunachinja, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kuku, kama ni nini, kondoo, tunachinja damu imwagike. Na hiyo kitu tumechinja, we will not consume it. It must be consumed by fire. Yote ishe. Either a dog or a cat isijaribu kuconsume it. When you're giving out sacrifice, you're not the one to consume it. That shows that you're thirsty for what you want to consume. You are thirsty, unadanganya, oh, nilikuwa nataka nitoe sacrifice, alafu unajipata umekula kakuku, umekula nyama hiyo mbuzi. Don't. Hiyo sio mambo na kutoa sacrifice. Mtu mwenye anataka kusolve mambo yake generational. And people, if they know, they will call me. Don't call me for prayers only.
You've talked about sanitary pads, huh?
Yes.
Maybe if you can dig deeper for us to understand more about sanitary towels and the diapers.
A sanitary pad, any fluid from your body, it carries your spirit. When your spirit, hata hii nguo, nikitoa hii nguo nitupe hapo, nitakuwa nimecarry my spirit, nimeiweka hapo. I believe you read the story of Jesus Christ and that woman mwenye alikuwa anatoka damu for 12 years. I know you know that story, right? What happened to that woman? I know you know the story. I want you to tell us. Nini ilifanyika kwa huyo mwanamke?
Si
Did he even touch Jesus? Alishika nini?
Kanzu ya Yesu.
Alishika nguo ya Yesu. Na akafanya nini? Na akapona. There is power in what you have. Like, unaona, like for me, if you come to me and you believe that you're gonna get help from me, even without talking to me, you can still get help from my trouser. You can still get help from my cap. That's why when Raila died, nini ilirudishwa Kenya? Na mtoto wake msichana kama amebeba, alirudishia nini? Vitu mbili, ile mkia ya Nyayo na kofia. She handed over the kofia to nani? Mama yake. She was handing over the spirit of the departed soul of Raila Odinga back to the country, back to the family, as a symbol that father is not there. That's why mpaka wa leo, go to Gor Mahia, hii michezo ya Gor Mahia football, utapata kwamba kiti ya Raila, Raila mwenyewe hakalii, lakini wanaekanga nini? Wanaeka kofia na sweta yake. Wanamaanisha nini? They understand the spiritual life. Wanaamini kwamba hii kofia ikiwa hapa na nguo yake iko hapa, Raila is here. The spirit of the departed person is here. Wewe unatoa sanitary pad unatupa nyayo zako, na nyayo zako zimebeba spirit yako, na spirit yako kama ni bright, it can be used by the poor, it can be used by the rich, it can be used to manipulate somebody in a business. Some people are bright. Watu wengine, not that ati ni wajinga, nyayo zao zilichukuliwa. Na mimi we restore the lost glory of some families. I have the power to restore it. Only one condition, through making a sacrifice. Na sacrifice, unajua kuna mtu mwingine amenipigia simu leo akaniambia, oh, sisi tulienda kwetu tuka make sacrifice kwa boma tukafanya nini. Nikamwambia, shida yenu iliisha? Hapana, itaisha aje when you made a sacrifice from the same place where you want blessing to come? When God was telling Abraham, go and make a sacrifice for me, Abraham ali make sacrifice aliundia pale Ur. Sikuwa ulikuwa kunaitwa Ur. Aliundia sacrifice Ur. Hakuundia sacrifice Ur. Abraham walked with Isaac for kilometers and kilometers kama mbeba kuni. Akaenda kumekia sacrifice wapi? At the mountain, mbali sana. Sacrifice is not made where you are. Sacrifice is made far away from your destination. Why? You are trying to fight the spirits to convince them we are going to take you away. We are going to do away with you in a different place, in a different land where it is made for sacrifice. That's why unaona Ibrahim anatoka na Isaka anaenda na make sacrifice kule. And whenever you're making a sacrifice kule, there must be a solution, my sister. Lazima solution itakuwa. Ndio utaona wakati anataka kuchinja mtoto wake, Mungu anakataa sacrifice ya binadamu, anamwambia angalia nyuma yako kuna kondoo, fanya hivi hivi na hivi. Sasa wewe unatupa sanitary, unaenda unachukua mtoto wako, umemtoa hizo nini zinaitwaje za watoto hizi?
Pads, nini? Diapers.
Diapers, unatupa, una dispose. Then unaona chokora anakuja, anaokota, anaokota, unafikiria ni chokora. That's not a chokora, that's a rich man trying to manipulate you, but you don't know.
Kwa hivyo watu wanafaa kufanya nini?
Number one, make a solution kwa boma lako, mahali penye utakuwa una dispose hizi vitu. Ni heri hata uchimbe shimo kwa boma lako, hizi vitu zote dispose pale. Ukisha dispose pale, it's either you burn it to ashes or uzizibe na mchanga, zisienda kutumika mahali pengine in multiplication.
But kuna watu ambao wako town, wako kwa rentals.
That's why I'm saying they can burn it.
Hawana, they don't have that space.
They can burn it, my sister. Unaweza ukaburn, unaweza ukanunua hata ile sanduku ya chuma ya kuchoma vitu. Kuna masanduku ya chuma ya kuchoma vitu. You take it, unaiweka vizuri, unaiweka vizuri. Then una decide hii inaenda kuchoma. Buy even petrol, mwagilia na uchome. Find a space. You cannot tell me you cannot have a solution. Eh? Unaachia watu wa takataka wanakuja kubeba. Takataka ngoa.
Na nikuulize, hizi vitu zote zenye unasema ushawahi experience, ushawahi pitia?
Yes. I'm a spiritualist. I'm a wise man. Anything I'm trying to instill in you, take it. That's why mimi ukikuja, I also deal with herbal. Kuna vitu zingine hata maombi na hiyo sacrifice yezi. You must treat it physically. You must treat it physically. That's why I have a herbal clinic hapa Nairobi in town, CBD. Ukikuja nitakwambia, like for example, wewe umekuwa ukimasturbate, si ndio? Umekuwa ukinyonga na remis, umekuwa ukifanya nini? So ukikuja nikuombee, au nitaamshaje mizizi yako kwa kuombea? For those men who masturbate, hizo mizizi, because masturbation inaua mizizi ambayo inasaidia your girities to wake up. Na ume masturbate umeziua, nitaiamshaje? Through prayers? Never. I'll give you medication, nikwambie hii kitu ndio iamuke, tumia hii. Number one, hii inaenda kusaidia to repair the worn out tissues in their body. After repairing, now you get a solution. Unanipata kweli? Everything has a solution, my sister. I think I've spoken too much today with some anger in me because napenda kufundisha watu, but people hata uwafundishe uwaekee akili hapa, they don't get it. Wengi wao they don't get it. You must, when a wise man is telling you something, apart from me, ukipata another wise person, go to them. Na mimi mtu mwenye ananipigia simu, when I start dealing with you, don't deal with another person because changanya changanya, Yesu hapendi changanya. I don't like it. Mimi, when you deal with me, it is me alone. Nikishindwa kukusaidia, tafuta msaada kwingine.
Kwa hivyo wewe unafanya kazi.
I help people. Nasaidia watu. Yes. Kama uko pale umetafuta mtoto kwa miaka mingi upati, just call my number. Kama uko pale nguvu za kiume nini vitu kama hizo zinakulemea, tafuta namba yangu nipigie. Kama uko pale you feel like you have a generational curse, get my number, call me. You open businesses hazifanyi, you have money to invest, but anytime you start doing something, it is not working. Find me, we will talk. Apart from physically helping you, I will advise you.
You do all those things through what?
Yes.
Because you've said you don't pray. As in you don't necessarily.
I'm a spiritualist. I'm a spiritualist. I help people through the spiritual world. Yes. You might not understand because you don't have a third world, a third eye.
Kwa hivyo wewe ni
If I really pray to God to help you to have a third eye so that you can understand a spiritual life, what is a spiritual life, or you can go read more books, understand about spiritual life.
In Christianity we have prophets, and then on this other world you have the wagangas.
Yes. Wagangas. That's why most of your titles mnaandikanga mganga.
Yes.
I'm okay with everything. Kazi ya mganga ni nini?
I don't know.
Kugangua. Yes. Kuna mganga na mchawi. Sasa mimi mkiniita mganga, I'm okay with it. Bora msiniite mchawi. Na hata ukiniita mchawi it's okay. Yes. So mimi I can't say naroga, but I can help you somewhere.
Unaroga pia.
In that line kuna kitu naweza kusaidia.
Kwa sababu Kwa sababu umesema wale wa comments.
For example, wewe umeibiwa miaka mingi, watu wanakuibia every time. So ukiniletea kesi kama hiyo, sasa wale watu tuwafanye aje? Tuwaombe, tuwagangue? Unawagangua nani amewaroga? Si wale tunawatengeneza, wanakuibia, wanakuibia kila saa, every time it's about nini, stealing from your shop. Wale tunawatengeneza, tunaweka mahali pao. So umesema kuna Christianity. I'm a Christian by birth.
You go to church?
I don't go to church.
Why?
I don't believe in churches. Yes. I believe in Christ, but I don't believe to the build. I don't believe in the buildings because today churches have turned into businesses. I'm a Christian who believes in African tradition. Me and President Yoweri Kaguta Museveni, we are brothers like this. I believe in the culture of an African man. I don't believe on what came with a missionary. That's why ukisikia vitu ambazo mi I help solving, I do it in the cultural way of an African man. Kitambo wa Afrika tulikuwa naenda wapi? Kwa shrine, kwa miti kuomba, kwa mlima. That is what I do. They used to make sacrifices kwa miti nini pale, wanaomba, wanacheza nini, vitu kama hizo. I don't believe in riba kanta rabosho rrr, touch. Vitu za touch achia wakina Kanyari. I don't do touch.
You talked of mutura. Eh?
Mutura.
Kuchanganywa na paka. Ulisema na nyama ya nini?
Yeah. Mitura mingi Nakuru zinatengenezwa na nyama ya paka, the spiritual pakas. Yes.
Maybe what are the repercussions of people who use mutura?
No, their spirit is convinced to be their daily customers. Their financial status are going to be very low. Unapata kwamba watakuwa wanaenda pale every time they get money. Their spirit inakuwa inavurutwa every time they get something, they get money or any prosperity comes on their way. And because of the spirit they are inhaling, the spirit they are using ya hizo mapaka na nini, they cannot do something big. Watu wanakula mitura si matajiri, wengi ni maskini. Watu ambao 30, 50. That is true. I'm not, sijipigi kifua, but I'm saying the reality. Yes.
And you also revealed something about Bamburi Bridge. Eh? Maybe if you can touch about it a little bit.
Yeah. For that bridge to be successful, like wacha Bamburi. Nimetoa juzi siri. Na hata hiki Jirongo nilikuwa nimeiona. I talked to Pashwa. Uende waangalie kwa hiyo video ya Pashwa. Nilikuwa nimeiona mahali. Nikamwambia na itakuja kutoboka, sasa haijatoboka. Mimi huwa nasema kitu kabla ifanyike. Nimekuambia kuhusu, niliongea kuhusu Talanta Hela Stadium ambayo jana imebadilishwa kuwa Raila Odinga Stadium. Kuna mtu alikufa Talanta Hela Stadium. Hakupelekwa makaburini, hakuzikwa mahali popote. I saw it in a spiritual vision, not physical. I saw it in a spiritual vision that kuna mtu alikufa wakati wa ujenzi wa Talanta Hela Stadium, na wakati mtu alikufa hakuzikwa kwa makaburi wala kwao, alizikwa pale in the stadium. That is the sacrifice that was offered for the sake of the stadium. Now in Mtwapa Bridge, a sacrifice of a white goat. You have a phone, ingia saizi kwa simu yako, search kwenye TikTok, Mtwapa Bridge sacrifice. You will see that sacrifice ikitolewa on a daylight. Mchina hutoa sacrifice yake on a daylight. But mimi sacrifice zangu most of the time nazitoanga at the ninth hour. Don't ask me about the ninth hour because it's so secretive. Na ndio nikufundisha about the ninth hour, you have to buy me something, soda hivi namna hii unitengeneze poa.
Wow. Maybe as we wrap up, your last message.
My last message is, mkijaribu kufundishwa vitu za dunia, sikizeni. Hata kama mtu anaongea vitu za ujinga, sikiliza. Katika maneno yake 1000, okota moja ambayo itakusaidia wewe personally. Si lazima hata comment. Okota neno moja ambalo litakusaidia katika maisha yako. Endelea na maisha yako. If you have a problem and you feel like this young wise man can help you, can sort your problem out, my number are there at the screen. Hapo kwa screen niko na namba. Nipigie simu anytime, we will talk na tuweze kusolve kila kitu.
Watu wengine wako na pesa mingi, anasema tu huyu jamaa amenibamba sana, acha nimnunulie soda. Namba ni hiyo tu ya soda bado. Send your money there. Kwanza mnitumie pesa kwa wingi, because like right now you know my schedule. Nikitoka hapa naenda wapi? And I have to use a flight. How much is the flight? So where do I get money? Kazi yangu ni kufundisha watu kwa mitandao. Where do I get money? Of course I'm not poor, I'm rich. But si unajua pesa inafaa iongezeke kwa ingine. So watu watume pesa kwenye hiyo namba. If you're watching me for the first time, my name is Wiseman, or you can call me Clinton. I'm a spiritualist by nature. I'm a spiritualist by birth. I can solve your problems. Just call my number +254 0605 2199 07 06 05. Si unaona hata namba yangu venye inaanza 07 06 05 21 99. Unaona? It is a spiritual number. Ukipiga hata blessings tu unapata mwenyewe. So call me through that number. Let us get to solve all the kind of problems ambazo unapitia. God bless you.
All right. Thank you so much, Wiseman, for this amazing time.
Karibu sana.
And to our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories like this to come.